السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب، لم تنقصني إن أسأت وزدتني، حتى كأن إساءتي إحسان. منك التفضل والتكرم والرضا، أنت الإله، أنت الإله المنعم المنان. وأشهد أن لا إله إلا الله. أنا مخطئ، أنا مذنب، أنا عاصي، هو راحم، هو غافر، هو كافي. قابلتهن ثلاثة بثلاثة ولا تغلبن أوصافه أوصافي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم، يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, famadha hadatha wa madha jara? وهل فعلت الفاحشة؟ هل زنى الشاب المسلم بالمرأة الغربية التي استحت أن تزني أمام ربها وإلهها الصنم؟
Madha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Je, matendo machafu yaliweza kufanyika? Je, uchafu wa zina uliweza kufanyika? Kipi alichokifanya kijana wa Kiarabu wa Kiislamu? Je, aliweza kumzini yule mwanamke wa kigeni katika nchi za kigeni? Pindi ambapo mwanamke yule ndani ya chumba ambacho tayari walikiandaa kwa ajili ya kumpiga vita Allah, kwa ajili ya kufanya zina, mwanamke tahamaki, anaona Mungu wake wa sanamu juu ya meza iliyopo ndani ya chumba cha hoteli. Akasimama, akachukua blanketi lake, akaenda kumfunika Mungu wake sanamu. Kijana wa Kiarabu, kijana wa Kiislamu akastuka, akamwambia, kwa nini unafanya haya? Mama yule, dada yule, beautiful yule akasema, ninaona haya kuzini mbele ya Mungu wangu aliyeniumba akanileta ulimwenguni, na ndiye anayenipa riziki na ndiye anayenipa pumzi. Ni nani sasa? Kijisanamu kidogo kilichotokana na mti. Kwa message hii, je, kijana wa Kiislamu aliendelea hakuendelea? Faanqadha shaba almuslima fi'lu almar'ati, kumbe kitendo alichokifanya mwanamke, juhudi alizofanya mwanamke ya kumfunika sanamu ambaye anaitikadi kuwa Mungu wake asishuhudie akiwa anazini, tendo lile limekuwa sababu ya kumuongoa kijana wa Kiislamu. Sikiliza cheche alizotema akiwa ndani ya hoteli, wakiwa tayari wamekwisha vua nguo zao, hakuna wanachosubiri zaidi ya shetani kupiga firimbi, mchezo mchafu uanze kufanyika. Kijana katafakari, kijana kapata imani, kijana kasema, idha kunti tastahyina min ilahiki sanam alladhi la yara wala yasma wala yadurru wala yanfa, fakaifa bi ana an azniya amama alladhi qal inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Anasema wewe mwanamke, ikiwa umeshindwa kuzini na mimi mbele ya Mungu wako, tena Mungu ambaye ni kitu, ni sanamu, ni kidoli kidogo kilichowekwa ndani ya chumba hichi, umeshindwa kuzini na mimi kwa sababu ya kumsitahi, kwa sababu ya kumhofu, kwa sababu ya kumwogopa Mungu wako sanamu, niambie mimi Muislamu, vipi nitaendelea tena na huu mchezo mchafu ili hali nina Mungu ambaye anaona, anasikia, anadhuru, ananufaisha, ili hali wewe unamstahi Mungu ambaye haoni, hasikii, hawezi kudhuru, hawezi kunufaisha. Anamwambia Mungu wangu mimi, anasema ndani ya Qur'ani, hakika ya Allah hakuna linalofichikana kwake, liwe ardhini au mbinguni. Kisha akamwambia Allah anatuambia, ma yakunu min thalath min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akbar illa huwa ma'ahum aynama kanu. Anamwambia ewe dada, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Anamwambia sikiliza sifa ya Mungu wangu mimi. Anasema watu hawatokaa chemba, hawatokaa faragha wakawa watatu, isipokuwa wanne wao ni Mungu wangu wa haki, na hawatokuwa watano isipokuwa Mola wa haki ni wa sita wao. Hawatokuwa zaidi ya hapo au chini ya hapo, isipokuwa Mola wangu yuko nao popote na wakati wowote ule. Kijana akasema, nami ninamwogopa Mola wangu wa haki, siwezi tena kuendelea na mchezo mchafu huu. Ndugu zangu, Akamwambia, namshuhudilia Mola wangu wa haki ya kuwa ninakuacha kwa kumwogopa yeye na nakustahi na namstahi kwa ajili ya kumstahi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Binti anashangaa, anasema, Mungu wangu ninaye humu ndani, wa kwako hayupo, yuko nyumbani. Vipi unaogopa tuendelee? Wa kwangu nimeshamfunika, haoni tena kwa sababu ya blanketi nimeshamfunika. Anamwambia wa kwangu ndio yule ambaye nimekupa sifa zake chungu mzima, siwezi. Anaondoka huku anamwaga machozi na kusaga meno yake. Ndugu zangu, hii inanikumbusha hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 5974, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2743, na katika Musnad ya al-Imamu Ahmad hadithi nambari 5974, hadithi ya wale watu watatu katika wana wa Israel waliosafiri. Ilipofika usiku wa manane, wakatafuta pahala pa kwenda kujihifadhi kwa ajili ya usingizi. Wakaona pango kubwa kabisa, mlango wake uko wazi, wakaingia ndani ya pango wakalala. Juu mvua ilikuwa ni kali usiku wa manane, upepo ukawa mkali usiku wa manane, wanatetemeka kutokana na baridi. Walipolala ndani ya pango, tahamaki asubuhi, lango la pango limejifunga. Wakasema tayari hapa pameshakuwa ni kaburi letu, hatuna la kufanya, hakuna jinsi, hakuna namna ya kutoka. Mmoja wapo akamwambia, ina maana sisi Waislamu watatu hakuna ambaye ana matendo mema mbele ya Allah leo anaweza aweze kusimama mbele ya Allah na kumwambia, ya Rab, niliwahi kufanya moja mbili tatu kwa ajili yako ya Rab, kama limekuridhisha leo tutoe katika majanga na matatizo haya. Wakasema tabaan, kila mmoja ana mazuri na mema yake. Akasimama kwanza akasema yale aliyoyasema, akasimama wa pili akasema yale aliyoyasema, watatu ndiye pointi yangu na mahalu shahid. Watatu akasimama kuelekea qibla akasema, Allahumma innahu kanat liya ibnatu ammin jamila wa kuntu ahwaha faqad dafa'tu laha fadafa'tu laha 100 dinarin falamma jalastu minha majlis الرجل من المرأة قالت لي اتق الله اتق الله يا ابن العم ولا تفض الخاتم إلا بحقه، فقمت عنها وتركت 100 دينار. اللهم إن كنت تعلم أني فعلت هذا خشية منك وابتغاء ما عندك فافرج عنا. فانفرج عنهم ثلث الصخرة. Akasimama akaanza kumpa Allah historia ambayo imemtokea, ili hali Allah anajua yote yanayojiri katika ulimwengu huu. Akasema, ee Allah, hakika mimi nilikuwa nina bibi na amu yangu au binti ammi yangu, kazini yangu, nilimpenda sana, alikuwa mzuri sana, alikuwa beautiful, nilimpa dinari 100 ili niweze kumzini. Alipokubali tukajifungia chumbani. Dua hiyo anamuomba Allah, anamueleza yaliyomtokea. Akasema tulipofika chumbani tukavua nguo zote, nikamkalia ule ukaaji wa mwanaume anapomkalia mwanamke kabla ya kufanya chochote. Binti yule akamwambia, binamu yangu, mche Allah, usivae pete ambayo siyo pete yako. Anasema, ya Allah, alipokutaja wewe pale mwili mzima nilinyong'onyea, kila kitu kilinywea. Nikasimama na kuvaa nguo zangu, Nikamwachia dinari zote 100, nikaondoka. Ewe Allah, ikiwa wafahamu ya kuwa nimefanya hayo kwa ajili ya kukuogopa wewe na kutafuta radhi zako, basi leo tufariji, tuondoe ndani ya pango hili, tufungulie mlango huu. Thuluthi ya mlango umefunguka wenyewe, lakini hawawezi kutoka. Ni kisa ambacho niliwahi kukielezea. Kwa yule mwenye kutaka anaweza kutafuta kisa hicho chenye anwani watu watatu katika Bani Israili ambao walifunikwa na pango. Na hii hadithi imekuja katika mapokezi mbalimbali, ndugu zangu Waislamu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo wacha Mungu pindi ambapo litakapowakuta lile la kuwakuta, basi watakapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi tena kuendelea kufanya maovu na machafu. Bado ninaendelea kula sahani moja na vijana wenzangu wa Kitanzania, hasa vijana ambao wanafahamika kwa jina la wasanii, ambao wengi wao wamekosa haya, wengi wao wamekosa hofu, wengi wao wamekosa uchamungu, wengi wao wamechanganyikiwa na kudata kiasi ambacho leo jamii inawaita ni kioo cha jamii, ili hali mafunzo yao, ili hali appearance zao, ili hali mienendo yao, ili hali tabia zao ni mmomonyoko mkubwa kabisa wa maadili. Vipi tuwafanye kioo cha jamii watu ambao wenyewe wanastahiki kusaidiwa na kuongozwa katika njia ya haki? Ndugu zangu, angalia madhambi jinsi yanavyomharibu mtu, na mimi ninaona kuchanganyikiwa kwao huko ni ukosefu wa haya na ucha Mungu. Sikiliza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sallallahu alayhi wasallam, idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta, ikiwa hautokuwa na haya, ikiwa haya itaondoka kwako, ikiwa haya itatoweka kwako, basi fanya lolote lile utakalo na wakati wowote ule utakao. Na ndicho kinachowakuta wasanii wa Kitanzania ambao mnawaita manyota na masuperstar, ili hali hakuna nyota hata mmoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iman, haya imetokana na imani. Ndugu zangu, kutenda kwa madhambi kunamfanya mtu moyo wake uzungukwe na madoa mengi meusi na mwili na moyo kupigwa ganzi na kupigwa kutu. Sikiliza katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, hadithi nambari 3334, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatun saudaa fa idha naza'a wastaghfara wa taba suqila qalbuhu wa in 'ada zida fiha hatta ta'luwa qalbuhu wa dhalika ar-ranu alladhi dhakara Allah kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Maneno ya Mtume Muhammad. Na Muislamu wa kawaida kama mimi na wewe pia zingatia khutba hii, usije ukadhani hii message tokea Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya leo message inawahusu kizazi kipya au vijana wadogo au wasanii wa Kitanzania. Ujumbe wangu unawahusu Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ninanukuu maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad. Hakika ya mja atakapotenda kosa, atakapotenda ovu, atakapotenda uchafu, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, katika moyo wake hutiwa nukta moja jeusi, doa moja jeusi. Yani kila unapofanya dhambi, uchafu, uovu, maasi, tone moja jeusi linadondoka katika moyo wako ambao asili yake ni mweupe. Nukta ya kwanza.
Fa idha nazaa wastaghfar wa tab, ikiwa ataachana na makosa yale na akafanya tauba na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, suqila qalbuhu, moyo wake utasafishwa. Na katika riwaya nyingine atatumwa malaika aondoe doa jeusi katika moyo wake, moyo utakuwa clean. Kisha Mtume akasema wa in ada, na atakaporejea tena kutenda madhambi, zida fiha, linaongezwa nukta lingine, nukta plus nukta ni nukta mbili, ongeza nyingine ni tatu. Anasema Mtume vivyo hivyo ataendelea mpaka moyo wake wote utakuwa ni mweusi na utapigwa na kutu. Na hii inathibitishwa na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kalla bal, waambie si hivyo, bali ni nini? Rana ala qulubihim, katika nyoyo zao kuna kutu, makanu yaksibun, kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma. Ninaweza nikasema kwa kinywa kipana bila ya haya wala hofu wala uoga, baadhi ya wasanii vijana wa kisanii wa Tanzania nyoyo zao tayari zimekwisha pigwa kutu, kwa sababu hamu yao ghamu yao ni kujirusha, ni starehe, ni kufanya maovu usiku mchana, ni kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya kwanza ikazaa ya pili, ya pili ikazaa ya 12, hatimaye moyo umekwisha kuwa mweusi zaidi ya mkaa, na moyo tayari umekwisha pigwa kutu na muhuri. Na ndio maana wanaweza kafanya yale watakayoyafanya, wakajifungia chumbani, wakawaita wale watakaowaita, wakamwasi Allah, wakampiga vita Allah, wakamghadhibisha Allah, wakafanya zina, kisha wakajirekodi selfie, kisha wakarusha watu waone namna gani walivyokuwa wakila raha zao. Huko ni kudhalilika, huko ni kudhalilika, huko ni kumchokoza Allah, na huko ni kukosa haya, na huko ndio kuisha na kufulia. Na watabiria na watangazia, watapotea katika macho ya Watanzania, watapotea katika historia ya Watanzania. Muda wa kuwa wanamuasi Mola, muda wa kuwa wanamkufuru Mola, muda wa kuwa wanamchokoza Mola, kisha wanajirekodi kana kwamba wanamwambia ulinisitiri ndani ya kuta nne za hoteli, lakini mimi ninajiumbua, ninawaonyesha watu kwamba mimi ni star, sasa nina boyfriend na sasa nina kula raha zangu. Kwa hivyo ndugu zangu, mioyo ishakufa. Walidhalik mmoja wanawachuoni anasema raaitu dhunuba tumitu alquluba wa tarku dhunubi hayatu alqulub, madhambi siku zote huwa humaliza kabisa, hutafuna kabisa nyoyo za watu, na moyo ili upate kuwa hai, suluhisho ni kuachana na madhambi. Vijana wa Kitanzania, Waislamu na wasio Waislamu, nataka muipokee aya hii katika Suratul Fajri, muone kabla ya BASATA, kabla ya Wizara ya Michezo, kabla ya serikali, kabla ya mtu yoyote yule, tayari nyinyi mmekwisha wekewa sheria maalum na Allah. Mnawindwa, naam, mnaviziwa, naam. Mbingu ya saba inatuvizia, mbingu ya saba inatuwinda, mbingu ya saba inatufuatilia. Leo vijana wetu wanaogopa BASATA, kufungiwa, kupotea katika ulimwengu wa michezo na sanaa. Vijana wetu wanaiogopa serikali kuliko wanavyomwogopa aliyeiumba serikali. Vijana wetu hawana haya wala hofu juu ya Allah kama walivyokuwa wana haya na hofu juu ya viumbe wenzao. Sasa mimi nataka leo wasikilize hii aya ya Qur'ani ambayo inasema Allah amekaa na kutumulika. Kuna kamera ya kimataifa imetegeshwa mbinguni, inamwinda kila mmoja wetu, inammulika kila mmoja wetu, inatuvizia sisi sote. Tena Qur'ani inasema Allah anawavizia mavizio yaliyo makubwa kabisa. Na aya hii tunaisoma siku zote, lakini tatizo letu sisi ni kutozingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza aya nasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako mlezi yupo kwenye mavizio, anawavizia siku zote. Hii manake hamjaumbwa mkaletwa duniani bure bure. Ayahsabu linsanu yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu baada ya kuumbwa kwake na kuletwa kwake ulimwenguni ataachwa hivi hivi pasi na kufuatiliwa? Kama ambavyo ilivyo duniani, serikali za ardhini za duniani, nchi zote, hakuna serikali ambayo haina wapelelezi, haina watu wa usalama, haina watu wa kufatafata habari, kuangalia kipi ni kipi, kipi kinaongelewa, vijiwe vyote, maeneo yote. Na hata mwingine unaweza ukadhani ni chizi mwehu anaokota makopo, kumbe huyu ni mtu mzima na akili zake, ila ana kazi maalum. Ikiwa sisi tuna sistimu hizo, hebu niambie, aliyetuumba sisi, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, atuumbe bure, atulete duniani bure, atuache bure pasina kutufuatilia na kututumia wa maaskari wake, jeshi lake, FBI wake, pasina kutumulika? La wallahi, sisi tuko katika kuwindwa, sisi tupo katika kufuatiliwa, sisi tupo katika kumulikwa na nani? Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? La, na serikali ya mbingu ya saba. Hapa ulipo una malaika wawili, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanaandika kila unachokitamka. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, waandishi watakatifu wanajua kila mnachokifanya. System za kidunia zinatukhofisha, na ndio maana tuna discipline katika system za kidunia. Na hapa sikusudii kusema kwamba tusiheshimu mamlaka zilizopo. Mamlaka zilizopo ziheshimiwe, na haya ni mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Dini yetu imetuagiza kuheshimu mamlaka zilizopo, lakini heshima tunaitoa kwa mamlaka iliyopo na zilizopo katika ulimwengu mzima ni kubwa kuliko heshima tunazoipa mamlaka iliyopo mbingu ya saba. Kwa nini? Ndugu zangu, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako mlezi yupo kwenye mavizio saa zote, dakika zote, sekunde zote, taimu zote anawavizia. Nani ni nani? Nani atamkera kwa wakati gani? Nani atamfurahisha kwa wakati gani? Walidhalika katika suratu Nahli, sikiliza anasema nini? Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Na hivi ndivyo ilivyo mateso ya Mola wako pindi ambapo atakapoamua kuwatia mkononi wale ambao waliwaacha kwa muda mrefu, wakimuudhi kwa muda mrefu, wakimuasi kwa muda mrefu, wakimvunjia heshima kwa muda mrefu, wasiomstahi kwa muda mrefu, pindi atakapowatia mkononi, hakika ya mateso yake ni makali, haijapatapo kuonekana. Ndugu zangu, mimi ninasema kama nilivyosema Ijumaa iliyopita, sitafuti kiki kwa sababu mimi ni mtu maarufu, alhamdulillah, na umaarufu wangu ni kwenye kheri. Na kama nilivyosema Ijumaa iliyopita, nipige picha tu hivi nilivyo tu, tuma popote, waulize huyu nani. Hakuna atakayekwambia huyu ni msanii wa Bongo Flava, ni actor au ni mwimbaji au nani, waliyadhu billah. Utaambiwa huyu ni shekhe, Huyu ni mlinganiaji, huyu ni dai, huyu ni muhadhiri tena wa Kiislamu. Kwa hivyo tunavyowakemea baadhi ya watu na tunaposema baadhi ya matukio, msituhukumu kasema shekhe anatafuta kiki. Kwanza angalia yaliyofanywa, yanampendeza Allah? Kama hayampendezi, kwa nini shekhe asiseme? Sitaji umaarufu wowote mimi, bali mimi ninakemea, na kukemea kwangu kunatokana na hadithi hii sahihi kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi sote duniani tunaishi kana kwamba wasafiri wanaoishi ndani ya meli, ndani ya meli, meli yenye ghorofa moja. Tena tunaishi ndani ya mawimbi mazito ya bahari. Sote sisi ni kana kwamba tunaishi ndani ya meli kubwa kabisa, meli ya ghorofa moja. Wapo ambao wapo chini katika ground floor na wako ambao wapo katika first floor, na meli inatembea katika misukosuko ya bahari, bahari yenye kina kirefu isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Safari ni ndefu sana. Ndipo Mtume alisema jaddidi safina fa innal bahra amiqun, imarisha jahazi lako, hakika bahari ni pana, kina chake ni kirefu, bahari ni nzito. Kisha akasema wakhafifi lhimla, punguza mzigo, bimaana ya madhambi. Jaddidi safinata fa inna albahra amiqun. Kisha akasema wa akthir min azzadi fa inna safara tawil, kithirisha kubeba chakula cha akiba, pocket money chukua kwa wingi, safari ni ndefu. Wa khafifi lhimla, punguza mzigo. Fa inna alaqabata kaud, kizingiti cha Allah, jahazi lililobeba mzigo mzito haliwezi kupita, litakwama tu. Hii ina maana mwenye mzigo mzito, machafu, kulawiti kwake yeye kawaida, kuzini kwake yeye kawaida, kulewa kwake yeye kawaida, kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ni fashion, tena umaarufu kabisa. Basi huyo kuvuka katika kizingiti cha Allah ni kazi sana. Kizingiti cha Allah ni sawa na mzani wa Kibaha, ikiwa una tani zaidi ya zile zinazojulikanika, hauwezi vuka salama katika kizingiti kile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano, na hicho ndo kimenifanya mimi niseme na nitaendelea kusema pindi ambapo watu watamuudhi Allah wazi wazi bila ya haya, nami nitasema wazi wazi, isipokuwa sitowataja watu kwa majina, kwa sababu sio desturi yangu wala uslubu wangu wala njia zangu wala manhaji yangu. Na wale wenye kunijua tokea naanza da'wa nikiwa mtoto mpaka sasa naanza kuwa kama mtu mzima, sijawahi kumtaja mtu katika da'wa zangu. Na kama wapo niliowataja ni watu wawili ambao walidai utume na wakasema wao ni Waislamu, mmoja mwanamke mmoja mwanaume. Niliwataja wazi wazi kwa sababu niliwaendea kwanza kwa hapa da'wa, walipokataa nikaanza kuwatahadharisha Waislamu juu ya watu wale. Kwa hiyo hata vijana hawa sitowataja kwa majina, si kwa sababu ninawaogopa au watanipeleka mahakamani. La, dini yangu, kitabu changu Qur'ani tukufu, mtume wangu Muhammad ametuambia tunapokemea maovu tusiwataje watu majina yao wazi wazi. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Imamu wa Tirmidhi, hadithi nambari 2032, anasema mathalul qaimi fi hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha wa kana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqa wa lam nu'dhi man fawqana fa in tarakuhum wama aradu halaku wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Mfano wa yule ambaye anasimamia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na yule ambaye anachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa watu waliopanda juu ya safina, jahazi au meli. Kukawa baadhi wako katika ground na baadhi wengine wako juu katika first. Kisha Mtume anasema bahati mbaya zaidi, wale walio ghorofa ya kwanza kila wakihitaji, wale waliokuwa ghorofa ya chini katika ground, kila wakihitaji maji ya kunywa, mafriza, mafriji na yale machupa za maji ziko ghorofa ya kwanza. Kila wakisikia kiu, wale waliopo katika ghorofa ya kwanza, ground floor, wanapanda ghorofa ya pili kuomba maji. Jamani, tushusheni maji, tunasikia kiu. Kila wakisikia kiu wanapanda juu. Kisha wale wa chini wakapata idea. Idea yao ni idea yenye kuangamiza watu wote. Wakasema, kwa nini tuhangaike kila wakati tunaomba maji kwa wenzetu waliopo ghorofa ya kwanza, ili hali wamo katika safina, katika jahazi, katika meli, meli inatembea ndani ya bahari, bahari kubwa kabisa yenye kina kirefu. Wakasema, kwa nini sisi tusitoboe kidogo tu hapa chini, kisha tukawa tunapata maji yetu badala ya kuwasumbua wenzetu? Akili hii si akili, huko ni kuangamia. Ndicho wanachokifanya wasanii wa Kitanzania, vijana waliojirekodi hivi karibuni wakiwa wanaziniwa, wakiwa wanafanywa vitendo vichafu kabisa, wakajirekodi wakarusha katika jamii nzima, ili waweze kuwapotosha vijana wetu, ili vijana wetu wawachukulie kwamba ni kioo, ili waweze kuwaiga, ili waweze kuwashawishi, ili mmomonyoko mkubwa wa maadili uweze kuwepo katika nchi ya Tanzania. Tukinyamaza wakatoboa jahazi, kinachotokea wewe unajua. Wakaja na idea, kwa nini tusitoboe jahazi tukapata maji yetu? Wajuu wale raha zao na maji yao, na sisi tuna maji ya kutosha, tena yanapanda yenyewe, tutoboe. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi yaliyotuelekeza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kipi ndugu yangu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha lililokamilika kutoka kwake, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi alichokisema na kipi alichokielekeza Mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, fa in tarakuhum wama aradu, wakiwaacha na yale walioyataka ya kutoboa jahazi chini ili wapate maji kwa kisingizio cha kutoa udhi walio juu yao, Mtume anasema halaku jamia, wataangamia wote. Sisi hatutaki kuangamia, na ndio maana tunakemea maovu na machafu pindi yakitendwa waziwazi na yakatangazwa waziwazi. Wa in akhadhu ala aydihim najaw, na ikiwa watawazuia msifanye hivyo, hiyo sio akili na huo sio busara, na kufanya hivyo sio maelekezo, na kufanya hivyo si kumcha Allah. Msifanye hivyo. Tuko katika jahazi moja sote, nyinyi mkimkera Allah, Allah akilipindua jahazi tuna inakula kwetu sote, tunaangamia sote. Lazima wawepo hata walau wachache wa kukemea maovu na machafu katika nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla. Mtume anasema wakiwazuia najau, watapona wale, wataokoka na kupona wale waliozuiliwa. Wanajau jamian, na wale wote ambao hawakuwa na nia hiyo mbaya pia watapona pia. Ndugu zangu, katika sera za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ikifikia katika stage ya yeye kuvuka mpaka kiasi kikubwa sana, ya yeye kukata kamba kupita maelezo, ya yeye kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kupita maelezo, mtu kifikia pahala kawa is too much, hii haina maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika naye, bali sera ya Allah anapenda kuwaacha, anapenda kuwaacha na kuwatazama. Mimi ninasikitika sana, ukiweka kando Uislamu ukasema tuangalie Utanzania tu, tamaduni zetu tu, vijana wetu wanakwenda kinyume na hata tamaduni zetu za Kitanzania, za Kiswahili na za Kiafrika kwa ujumla. Tokea nimeingia katika social media nikipekua huku na kile, kwa sababu lazima dai sasa uende kisasa, ulimwengu unakwenda kule na kule, kuna upotoshaji mwingi, na sisi lazima tupenyeze message na hadithi za Mtume Muhammad kule kule. Najionea mengi sana. Unaweza ukafungua ukaona interview, anahojiwa msichana wa Kitanzania anaitwa star, superstar, mtu maarufu. Tangia mwaka huu umeingia, umetembea na wanaume wangapi? Wanacheka kawaida tu. Nasema subhanallah, hii Tanzania inaishi kwa rehema za Allah peke yake. Anasema tu mwaka huu tena anajitia uzungu, matatu. Kosa haya kabisa. Katika wanaume waliokupitia pitia, nani hawezi kumsahau? Anamtaja fulani, baba yake yuko wapi, mama yake yuko wapi, familia mko wapi? Tena wengine ni Waislamu, mafundisho yako wapi? Hata kama ni Wakristo, katika Biblia kuna amri 10 alizopewa Musa, moja ya amri hizo usizini. Vyombo kama hivyo vinavyowaita vijana, wakiwa vijana wanahojiwa, hasa wa kike na wa kiume, umetembea na wangapi, nani huwezi kumsahau, mfulani yukoje? Tena siku hizi kuna misemo yao ya kishenzi kabisa, ya kihabithi kabisa, fulani niliachana naye kwa sababu maumbile yake sawa na kibamia, wazi wazi, na sisi tunacheka. Tunavua Utanzania na tunavua dini zetu kidogo kidogo. Mimi kwa sijui, mimi najua bamia anatupikia, watupikia wake zetu nyumbani. Wakaniambia vijana, shekhe, siku hizi wewe ni msemo una maana 1 2 3. Nikasema tumefikia huko. Mimi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais aliyokuja kusimamia sheria ambazo zilikuwa hazisimamiwi kipindi cha nyuma. Hawa vijana kuhojiwa katika television mbalimbali, kisha wanahojiwa maovu yao, machafu yao, wamezini mara ngapi, nani ni nani hawezi kumsahau, nani kambikiri, na anasikia unatoka na fulani kimapenzi. Haya yakatazwe pia, kwa sababu nchi hii ina maadili na katiba inatambua maadili yaliyo mema. Kufanya hivyo kutapelekea mmomonyoko mkubwa wa maadili, vijana wanawaiga wale. Sasa itakuwa ni kawaida mtu kuongea chochote lolote kufanya mbele ya hata wakubwa zake. Niliwahi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwishoni mwa Disemba mwaka 2017 alipokuwa bungeni, akawaambia, mimi nina nukuu, mimi napenda mziki, lakini kinachonivunja nguvu nikifungua television kufuatilia mziki, naona aibu kuendelea kuangalia kwa sababu waimbaji wa kike wanavaa vibaya sana. Tumempata rais, Mungu kamuongoza kwa hilo. Rais si Muislam, lakini anakiri lile ni baya. Tena akasema wizara husika mupo, sijui nani mupo. Mimi natuma salamu zangu kwa rais. Television za Kitanzania ziangaliwe upya, hakuna kumhoji mtu anayefanya maovu na akasema nimetembea na fulani, nimefanya na fulani, nimefanya na fulani. Serikali haina dini, watu wake wana dini na Mungu yupo. Tukimkana Mungu, Mungu atatukana, akitukana atatupa mikono, akituachia mkono tumeangamia sisi Watanzania wote kwa ujumla. Waislamu, Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Hakika ya Allah ana desturi, hakika ya Allah ana police, hakika ya Allah ana tabia. Ipi sasa hiyo? Anasema dhalim aliyochupa mipaka, mwovu kupita maelezo, mwovu kupita kiasi, huwa anampa muda aendelee kutamba na kufanya machafu mbalimbali, hata atakapoamua sasa kumtia mkononi hatomponyoka tena. Akimshika, akishamtia mkononi, ameisha huyo. Sasa hayo yanayofanywa leo, mjue kwamba Allah sio mjinga. Katika desturi yake anawarefushia kamba, akimkamata mtu katika hao waovu hatopona hata mmoja. Sisi tunajua ya kuwa vijana wangapi leo wamekufa kwa magonjwa mazito kabisa, katika hao hao vijana wa kisanii ambao magonjwa haya yametokana na maovu na machafu waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, hotuba yangu sitaki kuifanya Jumatatu tena, nataka niifupishe khutba, nichukue dakika 5 nimalize khutba hii. Nyumati zilizopita ziliangamizwa kwa sababu ya maovu yao, machafu yao na makosa mbalimbali waliokuwa wakiyatenda. Katika Suratul Ankabut Allah ameeleza aina nne za adhabu alizozipeleka kwa umma, kwa nyumati zilizopita. Aya 40 Suratul Ankabut, Allah anasema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja katika wao tulimtesa kwa mujibu wa makosa na madhambi yake. Kisha akasema faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako ambao miongoni mwao wapo ambao tuliwapelekea kimbunga cha changarawe. Wako ambao waliangamizwa kwa kupelekewa kimbunga cha changarawe. Kisha akasema wa minhum man akhadhathu sayha, na wapo ambao walinyakuliwa na kuangamizwa kwa ukelele tu. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, na miongoni mwao wapo ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao wapo ambao tuliwazamisha katika maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, hakuwa Allah mwenye kuwadhulumu, mwenye kuwaonea. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio waliokuwa wakidhulumu nafsi zao. Allah ana tabia ya kuwaacha watu, kuwapa muda mrefu, lakini atakapoamua kuwashika, Kuwatia mkononi, hakuna anayeweza kuwatoa katika mikono yake na anayeweza kuwatoa katika mateso na adhabu yake kwa ujumla. Ndugu zangu, nataka nihitimishe. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aseme ya kuwa kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote wakosaji, katika ummati wangu wote uwezekano wa kusamehewa na Allah upo, kasoro yule ambaye anatenda maovu wazi wazi na kuyatangaza wazi wazi. Kwa nini anayetenda kisha akatangaza, huyo uwezekano wa kusamehewa haupo? Kwa nini? Kwa sababu ukitenda dhambi peke yako kwa siri, hii ina maana ya kuwa aliyeathirika ni wewe peke yako. Lakini ukitenda wazi, manake utawaambukiza, utawashawishi, utawavutia na wengine waweze kuiga. Binadamu katika ulimbukeni ambao tumeumbiwa sote, tuna tabia ya kuiga. Walidhalika, mmoja wa wasichana wa Kitanzania aliyefanya mambo yake aliyoyafanya akajirekodi akarusha. Nilifuatilia kipindi cha BASATA wakati kilikuwa kinamfungia kazi zake takriban kwa miaka miwili, kilisema kitendo kile pamoja na kwamba ni kinyume na maadili na taratibu za utamaduni za Kitanzania, lakini pia anapelekea kuwashawishi watu na wao waige. Sasa hayo alikwisha yasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba man daa ila dalala kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu wala yanqusu min athamihim shay'a, atakayewaita watu na kuita sio lazima utoe sauti yako. Umetenda, umefanya jambo ili uweze kuigwa na watu, ili kuwashawishi na wao wakuige, wafanye kama ulivyofanya. Ni kama vile kuwashawishi na watu, kuambukiza magonjwa yako, kuambukiza madhambi yako, kuambukiza kupotea kwako. Mtume anasema kila ambaye atakuiga, basi kila atakachokifanya katika madhambi, katika maovu, katika maasi, huingia katika akaunti ya yule mwanzilishi wa madhambi yale. Kheri uangamie peke yako, kheri uchume dhambi peke yako kuliko unachuma ili hali Allah amekusitiri, kesho yake unakuja unajiumbua mwenyewe na kuondoa sitara ya Allah na kueneza yale uliyoyafanya. Hii ndio sababu kuu kabisa iliyopelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema mwenye kutenda madhambi kisha akayaweka wazi na kuyatangaza, huyo kusamehewa ni ngumu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nina ujumbe wa aina tatu kwa vijana wote wa Kitanzania pasi na kutazama dini zao, makabila yao na hata itikadi zao. Ujumbe wa kwanza, yule ambaye shetani atamshinda, shetani atamvuta katika kutenda matendo mabaya na maovu, basi ajitahidi anapofanya maovu yake ajisitiri, bimaana ya kuwa asijiondolee pazia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibaki kumdhuru peke yake, asipate dhambi mara mbili akawaambukiza na wengine. Hilo la kwanza. Lakini katika kujisitiri afanye haraka sana arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa haki. Allah anasema katika suratu Az-Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wametenda madhambi, wamedhulumu nafsi zao kwa kuchuma na kwa kutenda machafu mbalimbali, maovu mbalimbali, madhambi mbalimbali, maasi mbalimbali, msikate tamaa na rehma za Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe madhambi yote. Kwa cha kwanza, bakia kuwa la kwako, upate moja, ukitangaza unapata na la pili.
Lakini wakati huo ujue kwamba kifo ni wakati wowote. Ukifa hali ya kuwa hujatubia juu ya madhambi mbalimbali ulionayo, machafu mbalimbali ulionayo, wewe utakwenda kuadhibiwa tu na hakuna atakayekutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wasia wangu wa pili kwa vijana wetu hawa wa Kitanzania, yoyote katika nyinyi atakayetenda madhambi akiwa peke yake, yeye na muovu mwenzake na malaika wake wawili wanaowashuhudia na Mola wake ambaye hana mipaka katika kutuona na kutusikia, kisha akaamua kujirekodi na akaweka wazi wazi, huyo apigwe vita wazi wazi, kwa sababu jamii isishawishike, isivutike, isitamani kufanya hivyo, jamii ione kumbe alichokifanya fulani ni jambo baya sana. Ujumbe wangu hasa kwa maekta na maactress, waigizaji na waimbaji mbalimbali katika wasanii wa nchi yetu, niwaambie ya kuwa mwogopeni Allah, mwogopeni aliyekuumbeni, mwogopeni aliyewaleta duniani, mwogopeni aliyekupeni pumzi, mwogopeni aliyekupeni jeuri hii, mwogopeni aliyekupeni nguvu hizi, mwogopeni huyo aliyekupeni pumzi hizi, mwogopeni huyo aliyekupeni ujanja huu. Amewazima tu, anawavizia tu, anawamulika, anawarekodi kwa kamera yake ya kimataifa iliyopo mbinguni. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala msije mkadhani ya kuwa Allah ameghafilika na yale wanayoyafanya madhalimu. Walakin yuakhiruhum, lakini anawachelewesha katika siku ile ambayo macho ya watu yatapinduka juu kuwa chini na chini kuwa juu. Mwisho niseme, pamoja na ukali wote nilioutumia katika kuwasemesha tangia Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii ya leo, sina chuki na nyinyi wala sitafuti umaarufu kupitia nyinyi. Kitendo cha mimi kuwa miongoni mwa wasaidizi, wasambazaji na wenye kumwakilisha Mtume Muhammad katika dini yake na meseji zake, haya mimi yananitosha kabisa. Kwa kinywa cha Mtume, balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Kwa hivyo sina chuki na nyinyi, na ninawatamania sana muongoke, muachane na maovu haya, murudi kwa Allah, tukutane msikitini pamoja tukiwa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea kwa pamoja. Lakini kukwambieni lazima tukwambieni. Na mwisho niwakumbushe kisa kile kilichomkuta kijana mwenzenu, na hapo ndipo nitakapohitimisha katika khutba yangu. Kijana katika vijana, handsome boy katika zama zilizopita, zama za wana wa Israel, abada Allah wa ataa Allah 20 sana, alimwabudia Allah miaka 20, funga za Jumatatu na Alhamis, qiyamul layl, sala ya duha, ayyamul bid, ibada zote anazifanya. Handsome boy, kijana aliyoipa dunia kisogo, kijana aliyoihama dunia, kijana aliyoipa dunia mgongo. Kijana huyu alimwabudia Allah miaka 20. Shetani akamshawishi akamwambia, akaunti yako imejaa, iko full, na kama ni kama vile gari yako umeshaijaza tanki mafuta, alafu uende sheli mwambie jaza full tank, alafu full tank imekwisha fika, kisha wewe unamwambia bwana, fikisha hesabu fulani, na huyo jamaa atakwambia hapana, shekhe wangu, gari imejaa, kinachofanya ni kumwagika. Shetani kamwambia bwana, wewe ni mwisho wa matatizo, umepigana miaka 20, umejaza akaunti yako iko full, ukifanya jemba lolote haliingii. Pumzika kidogo, tumia ujana wako, wangapi wanakutamani? Akaanza kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faasa Allah 20 sana, akamuasi Allah miaka 20 kamili. 20 kamtii, 20 kamuasi. Alipofika utu uzima miaka 40, moja ya masiku akajitazama katika kioo, alipoona sura yake ile nuru ya zamani imekwisha toweka, sura imekwisha pigwa na weusi wa madhambi, sura imekwisha pigwa na unjano wa mabaya na maovu. Kisha akaanza kulia akasema, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ata'tuka 20 sana, nilikutii miaka 20, wa asaituka 20 sana, na nimekuasi miaka 20, na sasa hivi nataka kurudi kwako. Fahal liya min auda, nina namna ya kurudi kweli? Fasamia hatifan yaqul, akasikia sauti kutoka mawinguni, malaikatu rahman titfotata katumwa, akaambiwa mwambie huyo, ata'tana faqarrabnak, ulitutii tukakuweka karibu, waasaitana faamhalnak, ukatuasi tukakupa muda, tulikurefushia kamba. Wa in udta ilaina qabilnak, na sasa ukitaka kurudi kwetu tunakupokea, hakuna kama mimi, mimi ndio Mola wa haki. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdi shababana, Allahumma ihdi auladana, اللهم اهد بناتنا، اللهم اهد شعبنا، اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب، باعد بيننا وبين الذنوب والمعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na afwan kwa khutba ya leo hii kuwa ndefu kiasi hichi.